Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awalu ma nastaftihu almaqal bidhikri alhamdi rabbina taala, walhamdulillahi ala ma an'ama hamdan bihi yajilu anil qalbi al'ama, thumma salatu ba'du wassalam ala nabiyyi dinuhu alislam Muhammadu khatami rusuli rabbi wa alihi wa sahbihi jamia, amma ba'd. Ikhwani fillah, ndugu watazamaji ambao imekuwa ni ada yenu kutufuatilia kupitia Abuu Jdawi Online TV. Awali ya yote, ama baada ya kumhimidia Allah tabaraka wa taala na kuzitaka ziada za rehma na amani zimwendee nabii umma, na isi mwingine ni amiri jeshi wetu mkuu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika darsa yetu ya leo tutamzungumzia jini anayepata sifa ya Amirul Bait. Ni jini ambaye kawaida yake kuingia katika majumba ya watu na kuweka kambi ndani ya majumba ya watu. Jini huyu husababisha madhila makubwa na ya hatari kwa wana familia. Anaweza akasababisha farka, mzozo baina ya mume na mke, lakini vile vile watu wa nyumba hiyo inawezekana ikawa mara kwa mara wanapatwa na maradhi yasiyofahamika, na baba kama mlezi wa familia anaweza akawa anachukua jukumu la kuipeleka familia yake hospitalini na kupimwa na kutazamwa na kuchunguzwa, lakini kukaonekana hakuna magonjwa yanayowasumbua watu wa familia hiyo, basi jua kwamba nyumba yako ina walakin, pengine kuna jini ambaye ni Amirul Bait ameingia ndani ya nyumba yako na ameweka kambi. Na mara nyingi nyumba kama hiyo hukosa baraka. Kama ni milango ya riziki basi hujifunga, na watu wanaweza wakastaghrabu, vipi jini anaweza akasababisha ugumu wa riziki? Naam, inawezekana, na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani akasema, ash-shaytanu ya'idukumul faqra, shaitani anakuahidini umaskini. Kuna vifungo ambavyo vinasababishwa na miguso ya kishetani, vikitawala katika nyumba, katika biashara, katika mwili, basi unapatikana ugumu katika masala ya riziki. Kirejee kisa cha Nabiyullahi Ayuba alayhi salam, alikuwa ni mwenye mali, alikuwa ni mwenye familia, alikuwa ni mwenye afya, lakini kwa mtihani ambao Allah alimjaribu kupitia Iblis ambaye ni shaitani, ikawa ni sababu ya kufilisika, ikawa ni sababu ya kukosa familia, ikawa ni sababu ya afya yake kuharibika. Kwa hiyo jini huyu ambaye ni Amirul Baiti ni hatari sana anapoweka kambi katika nyumba yako. Tunapomsoma jini huyu ambaye ni Amirul Baiti, tutaishirikisha hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alladhi akhrajahu al-Baihaqi fi ad-Dalail. Ni hadithi ambayo ameikharij Imamu Baihaqi katika kitabu kinachoitwa Ad-Dalail, wal Imamu al-Qurtubi fi at-Tadhkira, na hadithi hii vile vile ameikharij Imamu Qurtubi katika kitabu kinachoitwa At-Tadhkira an Abi Dujana. Wote hawa wawili wameipokea hadithi hii kutoka kwa Abi Dujana, sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam radhiyallahu ta'ala anhu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amridhie. Anasema Aba Dujana, anahadithia kisa chake, anasema shakautu ila nabii sallallahu alaihi wasallam, niliwahi kushtakia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anni nimtu fi firashi, kwamba mimi siku moja nilikuwa nimelala katika kitanda changu katikati ya usiku, fasami'tu sariran kasariri raha, nikawa nasikia mlio kama vile mtu anatuanga, wadawiyan kadawiyi nahal, na nikawa nasikia mvumo kama vile mvumo wa nyuki, kama nyuki unapowakuta katika mzinga namna wanavyounguruma ndivyo alivyokuwa anasikia. Walaman kalam'i lbarqi, na nikaona mmemetuko kama vile mmemetuko wa umeme wa radi. Farafa'tu ra'si, nikanyanyuka katika kitanda changu na nikanyanyua kichwa changu kutazama juu. Fa idha ana bidhillin aswad, tahamaki ghafla nikaona kivuli cheusi, ya'lu fi sahni dari, kiko juu ya dari ya nyumba yangu. Nikaenda mpaka pale mahala ambapo kivuli hicho kilikuwa kikionekanwa. Famasastu jildahu, nikapeleka mkono wangu kugusa kile kivuli, nikawa nimegusa ngozi ya yule kiumbe. Faidha huwa kajildi qunfudhi, tahamaki ghafla nakuta ngozi ile ni kama vile ngozi ya karungu yeye au ngozi ya mnyama anaitwa nungunungu. Nilipomshika kiumbe yule, farama fi wajihi mithlu sharari nari, akanirushia usoni kwangu mfano wa cheche za moto. Maneno haya Aba Dujana anamuhadithia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipofika katika pointi hii, farama fi wajihi mithlu sharari nar, akanirushia usoni kwangu mfano wa cheche za moto. Pale pale Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Aba Dujana, akamwambia amiru darika ya Aba Dujana, huyo uliyemshika na akakurushia hizo cheche za moto ni jini aliyeweka kambi katika nyumba yako ewe Aba Dujana. Na ndio maana tunasisitizwa sana kusoma Qur'ani katika majumba yetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, albaitu alladhi la yuqra'u fihi alqur'ani, nyumba isiyosomewa Qur'ani, yaqillu khairuhu wa yakthuru sharruhu, yani kheri zake huwa ni chache sana, shari zake huwa ni nyingi sana. Shari ndiyo kama hawa majini ambao ni umarul buyut, wanakwenda kuweka kambi katika zile nyumba ambazo Qur'ani haisomwi ndani yake. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Aba Dujana, amiru darika ya Aba Dujana, huyo uliyemuota, huyo uliomuona na akakurushia cheche za moto ni jini aliyeweka kambi katika nyumba yako ewe Aba Dujana. Thumma talaba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam dawata wa qirtasan, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaomba aletewe kidao cha wino na karatasi. Wa amara Aliya an yaktuba, na akamwamrisha Sayyidina Ali ibn Abi Talib aandike maneno haya. Na haya maneno itakuwa ni vizuri sana ndugu mtazamaji, kama utaweza kuyahifadhi na ukawa unayatumia kwa yale mashakili tofauti tofauti yanayokusibu katika nyumba yako, iwe ni mashakili yanayotokana na majini ambao ni umarul buyut, au iwe ni mashakili yanayotokana na uchawi, unaweza ukayatumia maneno haya. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Sayyidina Ali ayaandike maneno haya, na maneno haya yanaanza kama ifuatavyo: Bismillahir Rahmanir Rahim, hadha kitabu min Muhammad rasuli rabbil alamin ila man taraka ad-dara min al-ummar waz-zawar illa tariqan yatruku bikhair amma ba'd. Na hii ni barua ambayo aliandika Mtume sallallahu alaihi wasallam, na barua hii alikuwa akimwandikia yule jini ambaye ni Amirul Bait alioweka kambi katika nyumba ya Aba Dujana. Hii ni barua, na ndio maana utaona baada ya utangulizi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamwambia Sayyidina Ali aandike amma ba'd. Maneno yakafuata, fa inna lana walakum fil haqqi saa fa in taku ashiqan mulian au fajiran muktahima au ra'iyan mubtila. Anawakumbusha Mtume sallallahu alaihi wasallam hao majini, anawaambia hakika sisi na nyinyi tuna saa ya kweli tutakayokutana. Na alichokuwa anakikusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba sisi binadamu na majini tutafufuliwa siku hiyo ya Kiyama. Fahadha kitabullah, hiki ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yantiqu alaina wa alaikum bilhaqi, kinatamka juu yetu na juu yenu nyinyi kwa haki. Hapa anawapa nasaha Mtume sallallahu alaihi wasallam wale mashaitani. Kisha barua ikaendelea, inna kunna nastansikhu ma kuntum ta'malun warusuluna ladaihim yaktubun warusuluna ladaihim yaktubuna ma yamkurun utruku sahiba kitabi hadha, mwacheni mwenye barua yangu hii. Hapo Mtume anatoa amri, mwacheni mwenye barua yangu hii, wantaliqu ila ubadati lasnam, na muende moja kwa moja mukawavae wale wanaoabudia masanamu, wa ila man yazumu anna maa ilahan akhar, na kwa wale ambao wanadai kwamba kuna Mwenyezi Mungu mwingine, kuna Mungu mwingine pamoja na Allah. La ilaha illa huwa, hapana mola mwenye haki ya kuabudiwa isipokuwa yeye Allah. Kullu shay'in haliku, kila kitu kitaangamia, illa wajhahu, isipokuwa dhati yake Allah subhanahu wa ta'ala. Lahu lhukmu wa ilayhi turjaun, yeye Allah ndiye mwenye hukmu na kwake yeye mtarejea.
Hamim la yunsarun, hamim ain sin qaf tughlabun, hamim wal kitabil mubin. Tafarraqa a'da'ullah, watatengana maadui wa Mwenyezi Mungu au wafarakane maadui wa Mwenyezi Mungu. Wabalaghati hujjatullah, na ifike hoja ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala haula wala quwwatan illa billahi al-aliyyil azim, na hapana ujanja wala nguvu isipokuwa kwa Mwenyezi Mungu aliye mtukufu aliye wa juu. Fasayakfikahumullahu wa huwa samiul alim, atawatosha Mwenyezi Mungu naye ndiye msikivu aliye mjuzi. Abu Dujana anasema baada ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameniandikia barua hii kupitia Sayyidina Ali, fa akhadhtu alkitaba, nikaichukua barua hiyo, fa adrajtuhu faja'altuhu ila dari, nikaenda nayo mpaka nyumbani kwangu, waja'altuhu tahta ra'si, nikaenda kuiweka chini ya kichwa changu, yani akawa analalia kwenye mto wake. Fanimtu lailati, basi nikalala usiku wangu ule. Famantabahtu illa min surakhi sarikhun yaqul, hakuna kilichoniamsha, hakuna kilichonizindua isipokuwa ni kelele za aliyekuwa akipiga kelele. Tena kelele zenyewe zilikuwa zinaambatana na maneno, maneno yenyewe yakisema, ya Aba Dujana, ewe Aba Dujana, ahraktana bihadhihi alkalimat, umetuunguza kwa maneno haya. Fabihaqi sahibika, tunaapa kwa haki ya huyo sahiba wako, irfa anna hadhihi, tuondolee maneno haya. Fala najata lana illa ma rafa'ta anna hadha alkitab, tunaapa kwamba sisi hatuwezi kuokoka isipokuwa utakapotuondolea maandishi haya. Fala auda lana fi darika, tunaapa hatutorudi katika nyumba yako, wala jaruka, wala kwenye nyumba ya jirani yako, wala fi maudhui yakunu fihi hadha alkitab, wala hatutoingia katika nyumba ambayo ndani yake kuna barua hii. Alipoambiwa hivyo Aba Dujana akasema, Aba Dujana radhiallahu ta'ala anhu, wallahi la arfa'ahu hatta asta'dhina Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, ninamwapa Mwenyezi Mungu siondoi barua hii mpaka nikamtake ruhusa Mtume. Qala Abu Dujana, Abu Dujana anahadithia anasema, falaqad talat alayya lailati, ama kwa hakika usiku wangu wa siku hiyo ulikuwa mrefu sana. Mimma sami'tu min anini wa surahihim, kutokana na vile nilivyokuwa nikivisikia miongoni mwa kutonga mitongo na kelele zao hao majini, wabukauhum, na vilio vyao, nikawa sikulala kwa sababu ya hizo kelele. Palivyokucha, fasallaitu subha maa nabii sallallahu alaihi wasallam, nikaenda kuswali swala ya subhi pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa akhbartuhu, na nikamueleza Mtume, bima sami'tu min aljinni, kwa kile nilichokisikia kutoka kwa majini, fi lailati, katika usiku wangu huo. Faqala Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ya Aba Dujana, ewe Aba Dujana, irfa anil qaumi, nenda kawaondolee maandishi hayo jamaa hao. Fawalladhi ba'athani bilhaqi nabiyya, ninamuapa Mwenyezi Mungu ambaye amenituma mimi hali ya kuwa ni mtume wa kweli, innahum la yajiduna alama aladhabi ila yaumi alqiyama, hao majini wataendelea kupata maumivu ya adhabu mpaka siku ya Kiyama. Wako mashaitani ambao ni wazuri, hawana tabu, hawana shida, hawasababishi madhara kwa wanadamu, tena hupenda kwenda katika zile nyumba zenye dhikri, wakashirikiana na watu wa nyumba hiyo katika dhikri. Lakini wako mashaitani wa kijini ambao ni wabaya, anapoingia ndani ya nyumba husababisha madhara. Almuhimu ni kujitahidi sana kufanya dhikri katika majumba yetu na kusoma Qur'ani na kutumia maneno kama haya yaliyomo katika barua ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naamini kila mmoja ataishi salama katika nyumba yake. Kwa tumuombe Allah tabaraka wa taala atuwafikishe juu ya haya, kwani yeye ndiye almuwafiqu lisawabi walhadi ila sabili rashad. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.